Nilizokuwa nazo mimi Rais Oega fulani nilizokuwa nazo mimi jamani, mimi Mtanzania mimi jamani.
Furaha una furaha ulizokuwa nazo
Sasa kwa waandishi wa habari hapa sasa niliwaambia tangia mchana hii sio dabi. Kwa hiyo bado mnaita dabi ama sio dabi? Na wauliza nyinyi, maana niliwaambia tangia mechi tangia tulivyocheza wiki ya mwananchi. Niwaambia kuelekea mechi ya tarehe 16 msiseme dabi na kwenda kucheza na kibonde wangu eke mwembe wa wani pombe ya ngomani naenda nachota tena. Mkabisha haya kiko wapi sasa? Mtoto wa Mudi nilishamwambia mimi sio wazi yake. Mimi siwezi, mimi na kikosi changu cha bilioni 100. Niende nikafungwe na kausha damu, niende nikafungwe na Sakosi kweli. Kile kikosi cha kukopa kija kinifunge mimi kwenye kikosi cha mabilioni. Why? Mwambie mtoto wa Mudi, mimi hazi yangu kuanzia Manchester, Arsenal, Barcelona. Kwa hiyo mwambie mtoto wa Mudi, mimi kuanzia sasa hivi sio mtani. Mimi sasa hivi yule ni kibonde wangu mwembe wa wani, nikitoka na tikisa membe kama yote chini.
Yanadondoka.
Na mimi bwana, kwanza nilichofurahia, sijawahi kumwona mtu anaenda chuo bila kufika form 6. Na mimi mara ya mwisho nimemdunda mara 5 hapa. Hiyo ni sawa sana form 1 mpaka form 5. Sasa nilikuwa nahitaji darasa moja tu niende zangu chuo. Sasa hivi naenda zangu chuo mimi. Yes, form 6 tayari naenda zangu chuo mimi. Kwa mtoto wa Mudi pombe ya ngomani, mwambie hivi, aenda katambe huko maporini. Akija mjini awe na adabu. Kuambia kuna wanaume anatamba huko. Sema mtoto wa Mudi leo namshukuru kitu kimoja, leo hajasusa medali. Leo kavumilia kabebe medali. Lakini wahenga nakwambia kubeba medali pasipo kubeba ngao, hiyo sasa na ilizi utakuwa mchawi baadaye. Kwa hiyo yani kubeba medali, maana tunaona leo limebeba kwenye tarehe 25 kwenye ligi kuu, lilisusa medali, lilikimbia hapa.
Akaondoka.
Lilisepa, lilisusa, lakini leo limelala pale linasubiria medali. Sasa kubeba medali pasipo kuwa na ngao, huo sasa na uchawi sasa na ilizi, baadaye unaweza kuwa mchawi. Inakuwaje watu wanabeba ngao na beba ilizi kaka? Kwa hiyo watakuwa wachawi baadaye. Kwa hiyo mtoto wa Mudi leo nilikuwa nakuja kumuuliza kwamba hivi ushawahi, kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe? Kanijibu. Ila sasa nilikuwa namuuliza, alikuwa anauliza kwamba kichwa gani? Sasa kichwa tulikuwa tunamaanisha ndio hicho hapo. Kwa hiyo mwambie mtoto wa Mudi, mimi sio wazi yake, mimi wazi zangu za Manchester Arsenal, kikosi cha mabilioni. Wewe angalia kikosi nilichokuwa nacho mimi. Yaani nakaa Tanzania kwa sababu mimi ni mzawa. Yaani mimi zangu itakuwa nikacheza La Liga, Bundesliga kule. Kule kwa kina Barcelona, kwa kina Fernandez. Nakaa Tanzania kwa uzawa kwa sababu nikiondoka mimi ligi nakufa hii ndugu zangu. Sasa mtoto wa Mudi bado anaongea ama hajaongea? Yaani leo mtoto wa Mudi mara ya mwisho nilipomkanda kama bado anaongea ongea, nikaona mtoto kumbe namlea, mtoto mleavyo ndo akuavyo. Sasa alikuwa bado anachonga chonga. Kumbe nikakumbuka nilikuwa namnywesha uji kiustaarabu. Leo nilimziba pua afu nikamwambia chagua kunywa uji na kufa bora nini. Mtoto wa Mudi kachagua kunywa uji. Kwa hiyo mwambie mtoto wa Mudi, hilo ndo pira uinome, pira uyangasure, pira baba mkanye mwanao sitaki mazoea na watoto wa Mudi aka Sakosi. Leo nahisi leo bado anamtamka Mangungu, maana watoto wa Mudi wala akibufuliwaga hapa. Jina la kwanza kwao jepesi Mangungu. Lakini sasa wamemleta Babla, amemleta Magoli, nikawa najiuliza wanakuja kucheza namba ngapi? Hivyo wanaweza kushindana na vile vidume akina engineer wale, uso wa kazi, uso wa mbuzi wale. Kaka mtoto wa Mudi anajuta kuifahamu Yanga. Sasa hapa ndo nakumbuka wale kwa nini walipeleka barua TFF mechi isogezwe. Unakumbuka walipeleka barua pale? Sasa hapa ndo nimekubali sasa, kumbe walipeleka alikuwa na maana yao. Kumbe alikuwa anaogopa kubufuliwa mara 6 jamani, si mwembe wa uani huo. Kwa hiyo mwambie mtoto wa Mudi kama hajalizia mwambie nenda kakate rufaa pale TFF turudiane tena. Sihitaji hata maandalizi kaka. Alafu alivyokuja mapema mapema unaweza ukasema wao ndo mabingwa. Wamekuja mapema wamekwenda vivyo. Unafikiri kukaa karibu na mahakama ndo kujua sheria? Nani kakwambia? Ah, mtoto wa Mudi mwambie hivi, tukutane msimu mpya, ngao ya jamii ninayo, ligi kuu akija akijichanganya na kanta tena, kwenye FA akijichanganya na dunda tena. Yaani mpaka aombe po, nishasema kwenye utawala wa mama mpaka mama malize muda wake, mtoto wa Mudi anakuja yaani Yanga kumfunga mtoto wa Mudi, kunifunga mimi. Labda aenda kakodi mahakama ya Tanzania ije inifunge, lakini sio mtoto wa Mudi. Timu mbovu sako sikausha damu ile kaka. Mwambie sisi hatucheki na wao wote. Hawa watoto wa Mudi bye bye. Nimebeba ngao tena kwa raha zangu ebo.
Sasa.